Mnaoitwa kusudi. Sasa leo naomba mrejeshe hilo jina kwa nani? Kwa chanzo halisi. Mtaitwa furaha ya moyo, kwa sababu tu tumefundishwa kusudi ni nani? Chanzo halisi. Kwa hiyo naomba muitwe furaha ya moyo. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya jambo hili. Huo uhalisia wa kusudi moja halisi tunakurejeshea wewe, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa kuwa wale wote ambao walikuwa wanaitwa kusudi moja halisi wamepokea kuwa furaha ya moyo. Tunakushangilia kwa kuwa ni wewe umetufikisha hapo kwa damu za Yesu. Heri, karibuni. Nina furaha kuwaona hapa. Furaha yangu ni kile kitu ambacho nimekuja nacho kinachotokana na sauti. Nimekuja na msamaha bure kutoka kwenye safu ya Baba Halisi. Nasema nimekuja na msamaha bure kutoka kwenye safu ya Baba Halisi. Katika majira saba, kiongozi wa kanisa akisamehe alikuwa anaangamia na waovu walikuwa wanapona. Ila kipindi hiki cha majira moja halisi, baba au kiongozi wa kanisa akisamehe bure haangamii na anapata uzao.
Imekuwa.
Kwa sababu hiyo leo mimi Baba Halisi nasamehe bure yote niliyokutana nayo nilikuwa utajirishoni kwenye safu. Aidha nasamehe bure wote ambao nimefanya nao safu, nikianzia kwa mama halisi, kwa mnara mmoja halisi, uzao halisi wote, watekeleza sauti halisi wote, kanisa halisi lote, uumbaji na uhalisia wote. Nazungumza uumbaji kwa sababu kuna kipindi nikiwa utajirishoni nzi wanakuja wengi sana wakati hamna harufu. Kwa hiyo nakuwa najua sio nzi. Kuna kipindi wanakuja mbu wengi sana, nakuwa najua hao sio mbu. Kuna kipindi wanakuja sisimizi wengi sana. Na kuna kipindi nikiwa nyumbani wanaweza kaja paka mpaka 100. Sasa hapo leo nalazimika kusamehe uumbaji. Hivyo yote hayo nimesamehe bure kwa sababu zifuatazo. Leo asubuhi tulifika kwenye kituo cha kusudi moja halisi, na haikuwa rahisi kufika kwenye hicho kituo, maana waliotumwa wote hawakufanikiwa kufika hapo. Sisi tumefika kwa uheri wa chanzo halisi ambaye ndiye kusudi moja halisi. Hivyo safu ya Baba Halisi leo tunajua ndio iliyotufikisha salama kwenye kituo hicho cha nyumbani. Sawa? Na kwa sababu hiyo basi ninakiri kwamba wengi hawakuelewa vituo mbalimbali vya sauti nilivyokuwa natamka. Ndio maana hata familia moja halisi leo wamesamehewa bure, kwa kuwa hata wao haikuwa rahisi kuelewa sawa sawa. Kwa hiyo hata wao wamesamehewa bure, kwa kuwa safu iliyotufikisha kwenye kusudi moja halisi ni ya Baba Halisi, basi hiyo ndio ilikuwa lazima iachilie msamaha bure. Jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, mvua, joto, baridi, upepo, wadudu, wanyama, ndege, miti, mimea, kiangazi, masika, vuli, mawingu, radi, lango, siku, wiki, mwezi, mwaka na kadhalika. Vyote hivyo vimesamehewa bure.
Imekuwa.
Kila aliyekusudiwa ambaye amewahi kunichukia kwa kutoelewa sauti, na yeye amesamehewa bure. Imekuwa.
Imekuwa.
Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri.
Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu.
Tunakushukuru kwa kuwa kupitia kinywa cha Baba halisi ni wewe uliyesamehe bure.
Tunakushukuru kwa kuwa kupitia kinywa cha Baba halisi ni wewe uliyesamehe bure.
Tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa hakuna aliyekusudiwa ambaye anahesabiwa kosa tena kwa msamaha bure kwa damu safi imekuwa.
Tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa hakuna aliyekusudiwa ambaye anahesabiwa kosa tena kwa msamaha wa damu safi. Imekuwa.
Basi mimi natoa matunda haya na mwingine kati yenu ambaye anaweza kutoa matunda toe.